Siku ya kutabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo inakuja itokayo kwa Bwana, Bwana wa majeshi.
Katika bonde la mauti.
Biblia imesema mnyama atatoka baharini. Mnyama anayezungumzwa ni mpinga Kristo. Biblia imesema ukimwangalia ni kama dubu, ukiangalia kichwa ni kama simba. Biblia imesema ole ole kwa nchi na bahari, maana huyo joka amekuja kwenu, ana ghadhabu nyingi, akijua ana wakati mchache. Atakaposimama atasema dunia, ili uweze kununua vitu, ili uweze kuuza vitu, lazima uwe na 666. Watu watalia, mwisho watakubali kupewa chapa. Jioni ya leo ninatamani usikie. Jioni ya leo ninatamani uokoke. Jioni ya leo ninatamani uelewe. Jioni ya leo natamani usikie habari njema, habari za ufalme wa mbinguni. Hapo ndipo wanadamu watakumbuka ya kwamba kumbe kuna kuokoka. Hapo ndipo wanadamu watakumbuka kumbe kuokoka kupo, kumbe Yesu anaokoa, kumbe Yesu ni Bwana, kumbe Yesu ni mfalme, kumbe Yesu ni njia, kumbe Yesu ni jawabu. Sikiliza, inaitwa dhiki kubwa, inaitwa saa ya kuharibiwa, inaitwa saa ya ghadhabu, inaitwa ni siku ya giza na weusi, inaitwa